Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninao ujumbe mfupi kwa ajili yako katika siku ya leo. Hongera kwa kuanza mwaka mpya 2025. Unapoenda kuanza huu mwaka, nataka nikupe mbinu, nikukumbushe jambo moja ambalo ikiwa utalizingatia mafanikio ni hakika. Nataka nikukumbushe jambo moja ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Unapoenda kuanza mwaka, kila jambo unalolifanya lifanye kwa imani, ukijua wewe sio mtu wa kawaida, ni mtoto wa Mungu. Yohana anaandika katika Yohana wa kwanza 3:1 ya kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Wewe ni mtoto wa Mungu. Katika kila jambo ambalo unaenda kulifanya, unaenda kulifanya kwa imani, ukijua kwamba Mungu ametangulia na Mungu anaenda kunyoosha mapito yako. Sikiliza, wakati wana wa Israeli wanasafiri, Mungu aliwatangulia. Na Mungu alipowatangulia, hofu iliyakumba yale mataifa yaliyokuwa pembeni kiasi kwamba waliogopa kuwavamia wana wa Israeli. Mtangulize Mungu unapoenda kuanza huu mwaka. Hofu itaenda kuwashika wale wote ambao wanafikiri kuwa kinyume na wewe, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, sio mtu wa kawaida. Omba, mshukuru Mungu katika kila jambo unalolifanya. Mwambie Mungu, ninafanya hili jambo na ninatambua kwamba kwa imani ninaenda kufanikiwa kwa sababu mimi ni mtoto wako. Mungu akubarikie na kukutunza. Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani. Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Mungu akubariki sana na ninakutakia mwaka mpya wenye mafanikio 2025.